Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Ruvuma imeendelea na utekelezaji wa majukumu yake katika robo ya Januari hadi Machi 2024 kama ifuatavyo. Katika dawati la uzuiaji rushwa tumefanya kazi ya ufuatiliaji utekelezaji wa miradi ya maendeleo. TAKUKURU imefuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo 15 yenye thamani ya zaidi ya bilioni 10 milioni 614 laki 289 376 na senti 43. Ufuatiliaji huu umefanyika katika miradi ya ujenzi wa madarasa na vyoo katika shule mpya za msingi na sekondari, pamoja na ujenzi wa bweni na ukarabati wa chumba cha maabara zilizoko katika halmashauri ya Tunduru, halmashauri ya Namtumbo, halmashauri ya Madaba, halmashauri ya Nyasa na halmashauri ya wilaya ya Mbinga kwa thamani ya zaidi ya bilioni 3.4, na ujenzi wa nyumba za watumishi zikiwemo nyumba ya mkurugenzi na wakuu wa idara katika halmashauri ya Mbinga, ujenzi wa nyumba za walimu kwa maana ya 2 in 1 katika halmashauri ya Namtumbo na halmashauri ya Tunduru zenye thamani ya shilingi milioni 800 milioni 8 milioni 838 laki 859 638. Pia tulifanya ufuatiliaji wa ujenzi wa miundombinu ya miradi ya maji katika halmashauri ya wilaya ya Nyasa na halmashauri ya wilaya ya Tunduru yenye thamani ya zaidi ya shilingi ya bilioni 6.3. Katika ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi hiyo, miradi miwili yenye thamani ya bilioni 4 milioni 822 laki 986 357 na senti 83 ilikutwa na mapungufu na TAKUKURU ikachukua hatua mbalimbali ili kuondoa mapungufu hayo. Pia katika dawati hilo la uzuiaji rushwa tulifanya uchambuzi wa mfumo. Kwenye uchambuzi wa mfumo tumefanya washa tatu zilizohusu mfumo wa ukataji kodi na uwasilishwaji wa kodi ya zuio katika ununuzi wa vifaa na huduma kwenye halmashauri ya manispaa ya Songea, halmashauri ya wilaya ya Madaba na halmashauri ya wilaya Songea vijijini. Lengo ni kuimarisha na kuboresha mfumo huo wa ulipaji wa kodi ya zuio. Katika washa hiyo, majadiliano pamoja na maazimio yalifikiwa na kuweka muda kwa ajili ya utekelezaji kama inavyoonekana kwenye kiambatanisho namba 2. Tuna programu ya TAKUKURU Rafiki. Programu hii ya TAKUKURU Rafiki ni utaratibu wa utatuzi wa kero za wananchi ambazo zikiachwa kwa muda mrefu bila kutatuliwa zinasababisha uwepo wa vitendo vya rushwa. Kwa hiyo programu hii inawashirikisha wananchi katika kata zao pamoja na wadau watoa huduma ili kwa pamoja tushirikiane kutatua kero za wananchi. Katika kipindi husika tumetembelea kata tatu katika mkoa huu wa Ruvuma na kutatua kero zilizokuwa zinawakabili, na kwa zile kero zilizohitaji mamlaka husika tulizitatua kwa kuzipeleka katika mamlaka husika na kufanya vikao katika kata mbili, na mrejesho wa ufumbuzi wa kata hiyo umepatikana kupitia watoa huduma. Kiambatanisho namba 3 kinaonyesha namna tulivyoshughulikia kero hizo. Tutawakabidhi kiambatanisho hicho. Kwa upande wa dawati la elimu kwa umma, tumewafikia wananchi kwa njia zifuatazo. Tumefanikiwa kufanya semina 12, tumeimarisha klabu 36 za wapinga rushwa kwa shule za msingi na sekondari, tumefanya mikutano 22 ya hadhara, tumefanikiwa kurusha vipindi 4 vya redio, tumefanikiwa pia kuandaa makala 2 na tumefanya maonesho 5. Katika dawati la uchunguzi na mashtaka tuliweza kupokea jumla ya malalamiko 59. Kati ya malalamiko hayo, malalamiko 38 yaliyohusu rushwa yameshughulikiwa kwa mujibu wa sheria na kuanzisha uchunguzi ambazo ziko katika hatua mbalimbali. Malalamiko 21 kati ya hayo 59 hayakuhusu rushwa. Hayo yameshughulikiwa kwa njia mbalimbali ikiwemo uelimishaji, uzuiaji na pia mengine yameshauriwa na mengine yalihamishwa kwenye idara nyingine ili wapende kupata ufumbuzi. Kwa upande wa mashtaka, katika kipindi hiki tulifanikiwa kufungua kesi 4 na kesi zote ziliendelea mahakamani, ambapo kesi moja ilishatolewa maamuzi, na kwa upande wa jamhuri kwa maana taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa tumeshinda kesi hiyo. Matarajio yetu kwa kipindi cha miezi mitatu ijayo, yani kuanzia mwezi Aprili hadi Juni 2024. TAKUKURU tumejipanga kufanya mambo yafuatayo. Tutaendelea kuelimisha wananchi juu ya rushwa na madhara yake katika usimamizi wa miradi ya maendeleo. Lengo likiwa ni kuwawezesha wananchi kupata uelewa Na kuweza kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa karibu na weledi wa hali ya juu. Tutaendelea kufanya kazi za uzuiaji rushwa kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa katika maeneo mbalimbali zikiwemo taasisi za umma na binafsi, na tutaweza kushauri namna bora ya kuziba mianya hiyo ili kuepuka hasara hasa katika miradi ya maendeleo. Pia tutaendelea kufanya uchunguzi na kuwachukulia hatua wale wote watakaokutwa na tuhuma za vitendo vya rushwa, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani. Kupitia TAKUKURU Rafiki tutaanza kukusanya kero za wananchi katika kata mbalimbali na kuzitafutia ufumbuzi katika kata husika au katika ofisi za umma zinazotoa huduma katika kata hizo. Pia kama tunavyofahamu, ndugu wanahabari, tunaelekea kupokea Mwenge wa Uhuru mwezi wa 6. TAKUKURU tutashiriki katika mbio hizo za Mwenge wa Uhuru utakaokimbizwa hapa mkoani kwetu kuanzia mwezi Juni kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 15 nafikiri. Sasa naomba nitoe wito kwa wakazi wa mkoa wa Ruvuma. TAKUKURU mkoa wa Ruvuma inatoa wito kwa wananchi kuendelea kuunga mkono jitihada za kufichua vitendo vya rushwa na wala rushwa kwa kutoa taarifa sahihi zinazowezesha kuchukuliwa hatua wahusika, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi wa serikali za mitaa tunachokielekea mwaka huu. Tunawasihi watumishi wa umma na watumishi wa sekta binafsi watekeleze majukumu yao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za kazi zao ili kuzuia vitendo vya rushwa na kuleta tija katika kuwahudumia wananchi. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.